Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika kaimati za nazi za sukari ya juu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Hatua ya kwanza katika upishi huu, utaweka hamira vijiko viwili vya kula na tui ili hamira iumuke. Koroga na kisha funika na uweke pembeni takribani dakika 5. Katika bakuli lako utaweka vikombe viwili vya unga wa ngano, chumvi kidogo sana, mafuta kijiko kimoja chakula, sukari kijiko kimoja chakula na kisha changanya kila kitu vizuri. Kisha utaweka hamira ulioweka pembeni hapo mwanzoni kwa dakika 5 na uendelee kuchanganya. Na mwishowe kabisa utaweka tui lako la nazi. Nimechanganya tui zito kikombe kimoja na maji kikombe robo. Jumla ni kikombe kimoja na robo. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya. Ni rahisi ukitumia mkono, maana mchapo inashika unga katikati kama unavyoona katika video. Utachanganya unga wako kwa kutumia mkono kama unavyoona katika video mpaka unga wako uchanganyike vizuri, usibakie vidonge vidogo vidogo vya unga. Mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi. Funika na mfuko na kitambaa, uweke mahali penye joto ili unga umuke takriban dakika 30 ama jisaji moja. Baada ya jisaji moja, unga wangu ushaumuka kama unavyoona katika video. Uchanganye vizuri kwa kutumia mkono wako na kisha ni wakati wa kuchoma kaimati zako. Kisha utaweka mafuta kwa karai, yawache yapate moto ila sio sana. Kisha fanya viboli vidogo vidogo kwa kutumia mfuko kama hivi, ama kijiko ama mashini, vyovyote upendavyo. Utachoma kaimati zako kwa moto mdogo mdogo mpaka ziwe na rangi ya golden brown. Kaimati zako zikishakuwa na rangi nzuri kama hii, basi kaimati zako ziko tayari. Zitoe kwa mafuta na uweke pembeni katika sahani ama kibakuli. Kisha tutafanya shira. Utaweka kikombe kimoja cha sukari na kikombe nusu cha maji na utaweka na iliki kiasi. Koroga na uache ipikike mpaka sukari inate na ipungue na kuwa kidogo. Shira yako inatakikana iwe kama hivi na shira yako iko tayari. Utachukua sufuria kubwa, weka katika moto na uweke kaimati zako zilizopoa na utaweka na shira yako ya moto na upepete kaimati mpaka shira ikauke na kaimati. Utapepeta kaimati zako polepole mpaka shira ishikane na kaimati.
Na kaimati zako zinatakikana zikauke kama hivi, na kaimati zako ziko tayari, zitoe na uweke katika bakuli ama sinia. Na kaimati zangu za sukari ziko tayari kama unavyoona katika video, ni laini sana na ni tamu tamu sana ajabu. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa kahawa ama chai na enjoy kaimati zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.